Maana tulienda juzi tulipima, surveyor alipima na tukapata plots ni 10,000 1089, lakini kila boma iko na family. So hizo zote ukifanya hesabu utapata family ya watu almost 7,000 ambao wameathirika na jambo hili, ambao ni walipwe na waondoke. Total amount ambayo tulifanya valuation ambayo saa hii imepitwa na wakati ilikuwa ni 5 billion, tulipwe 5 billion, kila mmoja apate chake na aondoke. Lakini sasa bila shaka zimeongezeka kwa sababu kutoka 2022 tulipomaliziwa valuation mpaka saa hii, hiyo ni kitambo. Kwa hivyo bila shaka saa hii ni more than 5 billion, na wakiendelea kuchelewa zitaongezeka, zitakuwa pesa nyingi. Kwa hivyo tunauliza ya kwamba serikali isichukue muda, saa hii ilipe watu ili kwa sababu waweze kuondoka. Serikali ya Mheshimiwa Ruto iweze kutusikiza kilio chetu na iweze kuwalipa hao watu ili tuweze kuondoka tuende. Saa hii hakuna chochote tunaweza tukafanya, kwa sababu kila kukicha wewe unafikiria mambo ya airport, lakini tukilipwa tutaondoka na tuende tufanye mambo yetu mengine.
Tunazungumzia kuhusu miaka hiyo 6, 7 ambapo tumekuwa kama tuko gerezani. Haturuhusiwi maendeleo yoyote, haturuhusiwi kuelimisha watoto wetu, maana hatuwezi kukata kipande cha ardhi na tukauza watoto wakasoma. Hivi wako nyumbani, wako majumbani, nyumba zetu zimeporomoka, nyingi zilikuwa zimesimama, zimeachwa wazi na wapangaji wakaenda kwingine kwa hatari ya kwamba tutalipwa. Mwaka huu ni wa zaidi ya 7, watu 7,000, wananchi 7,000, hao ni watu wengi sana, kufungiwa milango wasifanye development yoyote mpaka walipo, na hatujalipwa mpaka leo. Muda huu umesinya, tumechoka kabisa. For how long shall we be treated like this? We want the government to take action now and now. It is with grace that I say this, because we have been moved from grace, now we are living in disgrace. For how long shall we continue to live in this? Hapa si Kenya, hapa Kenya ni ipi? Maendeleo ya Kilifi County kuanzia miaka 10 iliyopita hakuna la juu ambalo unaweza kulitaja. Ni blue economy haijakuwa, ni Kulalu hakuja kuwa chochote. Ni airport hii ifunguliwe. Hii ni mapato ya wananchi wa Malindi, Kilifi County, Kenya mzima. Ndege zile kubwa kubwa zije, au watulipe, wafunge uwanja, wapata pesa za kutengeza watengeze, lakini malipo yetu yatujie mara moja. Tumechoka, tumechoka na tumechoka hata zaidi.
Kulikuwa na sehemu ile ya kwanza ambayo ni phase 1 ambayo iko upande ule wa kule kwa Chocha, na sasa hii ikakuja upande huu wa pili ambapo tunasikia kwamba watu wa kwa Chocha walienda kotini na ikaenda ikasimamishwa kwamba watu wa upande huu wa pili kwamba hawawezi kulipwa. Lakini nilikuwa nataka kuambia serikali kwamba phase 1 na phase 2 hizo hazihusiani kabisa. Manake phase 1 walichukua kule wakasema kwamba watajenga staff quarters za watu wa airport, na hii phase 2 ilikuwa ni mambo ya runway. Sasa hii phase 2 tunashangaa kwa nini mpaka saa hii hatujaona valuers wamekuja na watu kulipwa ili hii airport iwe itaweza kuongezwa. Tunalilia serikali leo hii tuko hapa. Serikali, hili jambo msilifungie macho. Manake Malindi tukiangalia kwa wakati huu imezorora sana kiuchumi.
Kusema kweli, hili swala la airport huwa nikilisikia mimi kwa masikio yangu yananitia uchungu sana. Hili swala liliniweka ndani kwa sababu mara ya kwanza serikali ilikuja na nguvu zote, wakawa wanatulazimisha. Tulipokataa wengine tukashikwa tukawekwa ndani. Mara ya pili wakarudi tena baada ya miaka 10, swala ni hilo hilo. Sisi tukawakubalia, wakafanya valuation, wakaenda na wakapotea kabisa. Juzi wakarudi tena, serikali ni hiyo hiyo na viongozi wetu wako hapa hapa, wakatushurutisha tuongee na watu wetu, turuhusu surveyor aje afanye survey, valuation ifanywe, na hii walitupromise ni ndani ya miezi 2 hii survey na valuation itakuwa imeisha, tutayarishiwe malipo yetu tuondoke. Saa hii wameenda wamenyamaza tena, viongozi wetu wako hapa. Sisi tumesikia mmefanya juhudi mkatafuta donors, mkatueleza kwamba pesa iko. Tukaenda kwa mbunge pesa iko, kwa gavana pesa iko, kwa managers pesa iko. Hii pesa imezuiliwa wapi?
Tunataka tujue kwa nini hii pesa haitoki, eh? Na kama haitoki, kama kuna kikwazo chochote, gavana na mheshimiwa mbunge mlikuja kwa uwanja huu mkatuahidi kuwa chochote mkiingia pale mtashughulikia hili swala la Malindi International Airport. Kama kuna kizuizi chochote, kwa nini hamkuja hapa ground mkatuelezea shida iko wapi? Kama mmetuelezea pesa iko, kwa nini haitoki? Mtueleze kwa nini pesa haitoki.
Ni gumu gani hilo?
Tutalipwa pesa karibu miaka ya kuhesabu hivi, hatujalipwa, tunateseka na tunataka tupewe pesa zetu twende tukaangalie mahali kwa kujenga tujenge, maanake tumechoka kukaa na watoto na watoto wamekuwa wakubwa ndani ya nyumba na tunalala nyumba moja.
Kwa sababu wewe unajua kwamba hatujalipwa na sisi tunatafuta tu haki yetu.
Tunataka tufanye nini? Tupate haki yetu, tukaangalie mahali tujenge, tujenge watoto.